Liangalie. Unaweza kukuta watu wanajifanya fanya, wanajua. Nilikuwa naongea na wale waliofanyisha interview ya secretariat, katibu ya secretariat. Hivi mnajua kwenye interviews watu wengine si ni wachawi, si wanapenyaji. Yaani mnachuja mtakavyochuja. Unajua kuna majamaa yanaingia mpaka kwenye interview kumbe sio mwalimu. Hajawahi kusomea walimu kabisa. Lakini yani amepenetrate, sijui watu wengine wachawi. Mmeweka aptitude test lina furuku pale. Sasa mkishakuja kwenye oral pale sasa ndo anaulizwa, hivi ukiwa na darasa, maana teaching methodology na nini na nini, yale mambo ya yule jamaa anapata 4, wakati huko amepata 96 kwenye aptitude test, yani ile ya kuandika. Hapa mimi nikaklik nikasema hapa kumbe ndio maana kuna watu wanasema interview zifutwe, zifutwe bwana, wana mambo yao. Mnaweza kwa watu wengine mnajiunga na ajenda msioijua. Na huko uwezekano tuna walimu ambao sio walimu na walishaajiriwa siku nyingi. Juzi tumeajiri afisa watendaji wa vijiji. Mimi nikamsaidia kijana mmoja anaitwa Eugene. Na nataka niseme kwa sababu ni kijana wangu, yuko kule jimboni. Nikamsaidia apate hiyo ajira ya utendaji, akapata. Alipokwenda kuingiza lile jina afisa utumishi tena nikasema abaki Mpwapwa. Kuingiza jina likagoma. Jina lipo, ndio uzuri wa mifumo hii, kwamba mfumo unakataa mtu ambaye alishawahi kuajiriwa serikalini kwa sababu check number ile akiwekwa jina lake tu inakuja. Ikaonesha pale. Ilipoonyesha akaulizwa, wewe bwana wewe umesema siku zote unajitolea kwenye kijiji hiki utafuta kazi za utendaji na nini. Sasa mbona inagoma? Akasema unajua mimi bwana naomba mnisamee. Akasema bwana mimi niliwahi kuajiriwa kama mwalimu, lakini sikuwa nikafanya kazi miaka miwili mitatu. Ilipokuja mwaka 2017 ndio akagundulika hana cheti cha walimu. Yaani kile cheti kilikuwa feki. Kwa hiyo katolewa. Sasa mbona ulikuwa usemi kwamba uliwewe utolewa? Mimi naomba mnisamee. So you can see tunaposema secretariat ya ajira ifanye recruitment thorough kupata watu stahiki, tunamaanisha hayo yote. Leo secretariat ya ajira inaonekana kama ni mtu mbaya, lakini ni mtu mzuri kwa nchi hii. Na walimu walio recruited na secretariat ya ajira this time wanaokwenda kuripoti, kila mmoja hapa ni kiongozi kwa eneo lake, aulize kule walikokwenda kuripoti wana level gani, ni proper, ni wazuri, wanafika hata uhangaiki wanavyosema wakurugenzi. Wakurugenzi mpo kweli sio kweli? Nyosheni mikono wakurugenzi kama ni ukweli kwamba secretariat ya ajira tuiache ifanye kazi yake, ipo kwa mujibu wa sheria. Tukibypass secretariat ya ajira tunakwenda kuua nchi hii, kwa sababu kutatokea matatizo mengi including nepotism which is very bad in stability ya nchi. Kwa hiyo ndugu zangu, haya tunayasema ni mambo ya msingi, myasimamie na tuyasimamie wote kwa ustawi na maendeleo ya nchi yetu. Ndugu viongozi na ndugu washiriki, serikali kwa kutambua kuwa rasilimali watu ni nguzo muhimu kwa maendeleo ya taifa, imekuwa ikitoa vibali vya ajira kwa kada mbalimbali. Katika mwaka wa fedha 24/25 serikali imetoa vibali vya ajira watumishi 45,080 wa kada mbalimbali. Kati yake watumishi 10,396 ni kada za afya, watumishi 10,590 ni kada za walimu na watumishi 24,994 ni kada nyingine. Aidha, nimetaarifiwa kuwa mchakato wa ajira za kada za walimu unakaribia. Wa afya kwanza ulienda vizuri na tukaukamilisha, na mchakato wa kada ya walimu unaendelea vizuri na tumeufanyia maboresho. Sio kwamba ukifanyia katika mkoa utaajiriwa katika mkoa huo. Tumerahisisha tu gharama za wale wasahiriwa kwenda umbali mkubwa, na hivyo wafanye katika mikoa, na pale rasilimali zitakaporuhusu itakuwa ni vema wakafanyia hata katika wilaya zao, lakini pale teknolojia zitakaporuhusu ni vema wakafanya kwa kutumia mifumo bila hata kukutana na yeyote yule. Ni utaratibu tu wa kuwekwa tu ambao unaweza. Ninataka niseme, niliona msailiwa mmoja ambaye ni medical